Ngoja tuweke record sawa ambazo zinapotoshwa na baadhi ya vyombo vya habari mara nyingi wanaporipoti taarifa zao kuhusiana na James Mbowe, huku wakisema kwamba ni mtoto wa Freeman Aikaeli Mbowe. Uhalisia ni kwamba James Mbowe yeye ni mtoto wa kaka yake ya Freeman Aikaeli Mbowe na sio mtoto wa Aikaeli Mbowe wa kumzaa. Mbowe ana watoto wawili. Wa kwanza ni wa kiume anafahamika kwa jina la Dudley na wa pili ni binti anayefahamika kwa jina la Nicole ambaye yeye kitaaluma ni mwanasheria, huku Dudley yeye akiwa ni mfanyabiashara. Mke wa Mbowe anafahamika kwa jina la Dr. Lilian Mtei na hawa walifunga ndoa miaka ya 1980 huko wakabarikiwa kupata watoto hao wawili. Wakati James Mbowe yeye ni mtoto wa kaka yake ya Freeman Aikaeli Mbowe, lakini vyombo vya habari vimekuwa vikiripoti kwamba James Mbowe ni mtoto wa Freeman Aikaeli Mbowe, kitu ambacho sio cha kweli. James Mbowe kwa kiasi kikubwa maisha yake yamekuwa chini ya uangalizi wa Aikaeli Mbowe kwa sababu kubwa moja. Baba yake ya James Mbowe yeye alikuwa ni kiongozi mkubwa jeshini, kwa hiyo muda mwingi alikuwa akiishi kambini, maisha ambayo James Mbowe hakuyachagua. Kukua kwake kote amekaa kwenye familia ya Aikaeli Mbowe, amekuwa akionekana na amekuwa akimwakilisha kwenye matukio mbalimbali, kiwango ambacho watu wengi walidhani kwamba huyu ni mtoto wa Freeman Aikaeli Mbowe. Shughuli anayoipenda kwa sasa na anajishughulisha nayo ni siasa, kama ambavyo amekuwa akijieleza mara kadhaa. Kabla ya kuhamia kwenye chama cha Chauma, huyu alikuwa ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, lakini pia alikuwa ni msaidizi binafsi wa Freeman Aikaeli Mbowe akiwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. James Mbowe aliwahi kutupa karata yake ya kutia nia ya kugombea ubunge ndani ya jimbo la Moshi mjini, lakini alienguliwa na chama hicho kutokana na kura kutokutosha za maoni ya chama hicho ambacho kilishindwa kumpitisha katika uchaguzi wa mwaka 2020 alipotupa karata yake hiyo. Kijana huyu alijizolea umaarufu kwa siku za karibuni baada ya kutangaza kwamba anahamia kwenye chama cha Chauma, chama cha ukombozi wa umma, baada ya watu wengi kuifuatilia habari hiyo wakiamini kwamba ni mtoto halisi wa Freeman Aikaeli Mbowe, na hivyo kama yeye anaenda Chauma basi mzazi wake ambaye ni baba yake Freeman Aikaeli Mbowe naye angekuwa njiani kujiunga na Chauma. Hali ikawa tofauti. Inaelezwa kwamba bado ana nia ya kugombea ubunge na safari hii anaenda katika jimbo la Hai kuvaa viatu vya Freeman Aikaeli Mbowe, kwa kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimeeleza kwamba bado hakitoshiriki uchaguzi huo kutokana na kutokuwepo kwa reformu ambazo wao waliona kwamba ni za muhimu wakati wanaelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kijana huyu mwenye umri wa miaka 36, James Mbowe, anaamini kwamba ni wakati sahihi wa yeye kwenda kuvaa koti lililoachwa na baba yake mdogo Freeman Aikaeli Mbowe katika jimbo la Hai, ikiwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo hakitoshiriki uchaguzi wa 2025, huku pia kukiwa kuna kauli ya kupumzika siasa ya Freeman Aikaeli Mbowe. Kwa hiyo anaamini kwamba yeye atakapoenda kwa mwamvuli wa chama cha Chauma itakuwa ni rahisi kwake kuvaa viatu vya babake mdogo ambaye ni Freeman Aikaeli Mbowe. James Mbowe ni kijana ambaye kitaaluma bado haijafahamika amesomea kitu gani, lakini anajishughulisha na masuala ya biashara. Mara kadhaa ameeleza kwamba yeye mtu aliyemfanya kuingia kwenye siasa na kuipenda siasa, kwa maana ya kwamba ndiye role model wake kwenye masuala ya siasa ni Freeman Aikaeli Mbowe. Na yeye hakuwahi kusimama mahali popote na kueleza kwamba Freeman Aikaeli Mbowe ni baba yake mzazi. Lakini pia Freeman Aikaeli Mbowe hakuwahi kusimama popote na kueleza kwamba kijana James ni mwanaye wa kumzaa, ila vyombo vya habari vilihusisha au husianisha Majina haya mawili kwamba huyu James Mbowe kwa kuwa anaonekana karibu na Freeman Aikaeli Mbowe, basi huyu ni mtoto wa Freeman Mbowe, kitu ambacho yeye hajawahi kukanusha wala Mbowe hajawahi kukanusha, kwa sababu wana undugu kidamu, kwa maana huyu ni mtoto wa kaka yake ya Mbowe. Hivyo hawezi akasimama hadharani na kukanusha kusema kwamba huyu sio mwanangu. Lakini vyombo vya habari vinapokosea ni pale vinaposema kwamba ni mtoto wa Freeman Aikaeli Mbowe, kitu ambacho sio sahihi, ila usahihi ni kwamba huyu ni mtoto wa kaka yake ya Freeman Aikaeli Mbowe, ambaye yeye babake huyu alikuwa ni mwanajeshi aliyefariki miaka kadhaa iliyopita, na sio mtoto wa Freeman Aikaeli Mbowe ambaye yeye Freeman ni mwanasiasa. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa vyombo vya habari kwa kiasi kikubwa huwa vinakosa au vimekosa weledi huo, ndio maana tumeamua kutoa huu ufafanuzi ili wakati mwingine wanapoandaa taarifa zao wazingatie na kuweka utambulisho sahihi ukionyesha kwamba James Mbowe anasimama kama James Mbowe, ila hasimami kama mtoto wa Freeman Aikaeli Mbowe, kwa kuwa sio mtoto wake wa kumzaa na sio mtoto wake wa kumwasili, sio mtoto wake wa kibiolojia, ni mtoto wa kaka yake, tofauti na ambavyo watu wengi walikuwa wanadhani ama walikuwa wakifikiri kwamba wako sahihi kusema kwamba James Mbowe ni mtoto wa Freeman Aikaeli Mbowe. Safari yake ya siasa James Mbowe ndo kwanza imeanza sasa, wakati Mbowe anastaafu siasa kwa maana ya Freeman, yeye anaona ndo wakati wake wa kuanza kushaini kwenye siasa, na huenda hata safari yake ya kuelekea Chaumma hakuwahi kushirikiana au kushauriana na mzee wake. Ameifanya akiamini kwamba ni nafasi yake nzuri ya kukua kama mtoto, nafasi yake nzuri ya kufanya vizuri kwenye siasa na kuanza maisha yake mapya kwenye siasa za vyama vya upinzani. Kama Msomi News, mtakie kila la heri James Mbowe katika safari yake hiyo ya siasa aliyochagua kupitia chama cha ukombozi wa umma Chaumma, uchaguzi mkuu 2025, kama atapeperusha bendera yake ya chama hicho katika jimbo la Hai.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.